Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immati al'alam. Amma ba'd. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Tanga Balozi Matilda Buriani, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wetu wa Tanga Al-Akh Al-Fadil Sheikh Rajab Abdurrahman, Mheshimiwa Mashekhe Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Tanga, Sheikh mwenyeji, Mheshimiwa mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Hamis Said Mataka, Mheshimiwa ndugu yangu Sharif Mhudhar kutoka Mombasa, Kenya, Mheshimiwa Al-Akh Al-Fadil Sheikh Sharif Saleh Al Hussein Badawi Jamalul Lail, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Nuhu Mruma, wagombea wetu ambao tunao hapa wa Korogwe mjini na Korogwe vijijini, ndugu yangu Sheikh Rashid Kasimu Mshata, katibu tawala mkoa wa Tanga, mashekhe wa mikoa wote mliopo, mashekhe wa wilaya, ndugu yangu kaka yangu Shekhe wa wilaya Korogwe Sheikh Ali bin Zubair bin Ali Mbwana, wenye viti wa jumuiya ya kina mama taifa, mikoa, wilaya mliopo, mashekhe wa kata wote na Waislamu wote waliohudhuria, kina baba na kina mama, vyombo vya habari, vyombo vya usalama, mnikubali niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, leo ni siku adhimu kwa sababu tunakumbuka mazazi ya mtume wetu Muhammad ambaye twamzungumza sana, na nyinyi mashekhe wote mnamzungumza sana sifa zake na mnafundisha sana tarehe ya mtume na sira yake ili watu wapate kuongoka. Kabla ya kuja mtume dunia ilijaa kiza, baada ya kuja mtume ulimwengu ukaingia nuru. Nuru yake ndiyo ambayo inayoleta watu kuishi vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na Uislamu ambao haukubakisha chochote. Hatuna nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza mengi kwa sababu tuna mambo tutakayoyaashiria leo hapa na ambayo ndiyo mafunzo ya Uislamu. Na sisi ili Uislamu tuweze kuutendea haki ni kumfuata kisawasawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mtume anaambiwa na Mungu, waambie ewe Muhammad, ikiwa baba zenu, watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu na mali ambazo kwamba mmezichuma, ambazo takhshawna kasadaha, mnachelea nyinyi kule kudoda kwake zile biashara, zile mali mlizozichuma, watijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambazo mnaogopa zisije zikaharibika, na makazi mazuri mnayoyapenda, majumba mazuri mnayoyajenga, ikiwa hivyo vyote ni vipenzi vyenu zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na kupigana jihadi katika njia yake, basi ngojeni mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu mafasiki. Tuashiriwa hapa kwamba tumpende sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenyewe amesema la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Na hadithi kama hizi zimekuja nyingi. Hawi mu'min kamili mmoja wenu mpaka ni wewe ni mwenye kupendeka zaidi kwake kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake, kuliko watu wote. Iwe mbele kile akiangalia na niona mimi mtume wake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume ametufundisha maadili, ametufundisha maadili, ametufundisha kupendana, ametufundisha kuwa pamoja, ametufundisha tuwe watu wenye tabia nzuri. Umma uliokuwa bora ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio umma uliokuwa bora. Na kama umma umekuwa bora ni kwa sababu ya mtume wake kuwa bora, na mtume ni bora kwa sababu kitabu chake ni bora, na kitabu ni bora kwa sababu dini ni bora. Natakiwa sisi lazima tuangalie mafunzo ya Uislamu yanatuambia nini. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma wowote, taifa lolote linazingatiwa zaidi tabia zao na maadili yao. Ikiwa hawana maadili na wala hawana tabia nzuri, basi watu hao wameangamia. Watu hao wameangamia, hakuna watu tena mahala hapo. Kwa hiyo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma uliokuwa bora. Kwa hiyo lazima sisi tufanye mambo yaliyokuwa bora, na katika jumla ya mambo yaliyokuwa bora ni kuwa na uchaguzi uliokuwa bora. Mtu kuwa na uchaguzi, kuna vitu vinaitwa ikhtiyari. Wewe mwenyewe uwe na ile namna ya kuchagua, lazima namna yako iwe bora. Wakati tulionao, na tunatakiwa sisi kila tukizungumza mambo tuangalie mazingira. Mazingira tulionayo kwa wakati wa sasa ni wakati ambapo tunakwenda katika uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu kuna mambo mawili kwa sisi Waislamu lazima tuyafanye. Jambo la kwanza ni kujitokeza kwenda katika uchaguzi, kwa sababu huko ndio kuitumia haki yako. Lazima uitumie haki yako vizuri. Wewe Muislamu unayo haki wewe. Haki yenyewe ni kwenda kwenye uchaguzi ndio ukapige kura. Na jambo la kura liko katika Uislamu. Hatuna muda mzuri wa kulieleza tu, lakini mashekhe wote unaoona wanazungumza. Na kama umejuzisha Uislamu kura, jitokeze kuitumia haki yako vizuri kwa kupiga kura na kuwa na uchaguzi mzuri, kumchagua kiongozi unayemtaka. Hayo ndio mambo ambayo tuliokuwa nayo katika kipindi tulichokuwa nacho. Kama utakuwa umekosea ikawa hukufanya uchaguzi mzuri, manake umepoteza ile haki yako. Na kuipoteza haki yako maana yake umejidhulumu mwenyewe, na Mwenyezi Mungu la yuhibbu dhalimin. Umejidhulumu mwenyewe, umeipoteza haki yako ambayo ulitakiwa uitumie vizuri, na Uislamu unakutaka wewe uitumie nafasi ile vizuri. Ujitokeze upige kura, Umchague kiongozi unayemtaka, iwe ni diwani, iwe ni mbunge, iwe ni rais, umchague unayemtaka ambaye unamuona huyu ndio anayekufaa katika kipindi hiki. Na Muislamu hawi mtu mwenye kufatafata tu hivi. Mtume amekataza, wala takuni imaa, anamwambia sahaba mmoja hivi, usiwe yule mtu ambaye kwamba mara yuko kwa huyu, mara yuko pamoja na huyu, mara yuko pamoja na huyu. Lazima uwe na msimamo katika uchaguzi wako. Hayo ndio mambo ambayo yanatufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maneno yetu tunayazungumza, kwa nini tuyazungumze? Kwa sababu ndio mazingira na wakati tuliokuwa nao. Hatuna mawaidha mengine makubwa zaidi kuliko kuzungumza mawaidha haya ambayo ndio yako katika wakati tuliokuwa nao. Maana ni maajabu mtu aonekane mahala pana harusi akaambiwa shekhe tu mawaidha akaeleza mambo ya mauti. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu, itaonekana mtu ajabu. Watu wanaoana, shekhe wanazungumza mambo ya kifo, au watu wako katika kifo unazungumza mambo ya kuoana. Lazima uzungumze kufuatana na yale mazingira yaliyoko. Ndugu zangu Waislamu, wakati tuliokuwa nao ni wakati wa kuangalia masuala ya uchaguzi na kuitetea haki yako, na usiitupe bure haki yako, kwa sababu mwili wako una haki, nafsi yako ina haki. Inatakiwa lazima ile haki yako uipachike mahali panapotakiwa. Tumezungumza sana juu ya swala la amani kwa miaka mingi na kwa siku nyingi, mpaka imekuwa kama mwimbo hivi. Tunazungumza sana mambo ya amani na tunawahimiza watu kuhusiana na mambo ya amani, kwa sababu hatutaki sisi kutokea matatizo au fujo ambazo hazina msingi. Na Muislamu hataki kufanya jambo bila kufikiri, takiwa lazima afikiri. Idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantah. Ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wake, usiufanye tu kwa sababu fulani umemsikia, fulani umemsikia katika vyombo vya habari, fulani umemsikia wapi, wewe unajifuatia fuatia tu. Wewe Muislamu wa wapi unafuatafuata tu? Muislamu anaangalia Mungu, jambo hili liko kwa Mungu, amelizungumza katika Qur'ani, limezungumzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, limezungumzwa na mwanachuoni yoyote jambo hili. Ndio mambo ya Muislamu. Kwa hiyo ninaweza nikasema tusikubali kuyumbishwa, tusikubali kupelekwa mahali ambapo hapawezi kutuingiza katika usalama. Uislamu ni dini ya amani. Hata Mtume katika hadithi yake ndefu akasema, afshu salama bainakum, tangazeni amani juu yenu. Na maana ya mtu kumpa salamu mwenzake akasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, maana yake sio ile nafsi ya kusalimiana tu, maana yake ni kumhakikishia yule unayemtolea salamu kwamba asiwe na wasiwasi, yuko katika amani. Ndio maana kumwambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, maanake wewe uko katika amani, uko katika utulivu, usiwe na wasiwasi na mimi. Wewe mwenyewe, familia yako, nafsi yako na kila kilichokuzunguka kiko katika amani, usiwe na hofu na mimi. Na yule anatakiwa naye akuhakikishie vile vile kama ulivyomhakikishia wewe, aseme wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio maana ya salamu. Kuna mahali palipokuwa pazuri kuliko peponi, lakini watahiyatuhum fiha salam. Hata katika pepo hata watu wanaambiwa maamkizi yao ni ya amani, udkhuluha bisalamin aminin. Sasa pepo amani iko, usalama upo. Mungu anasema ingieni katika pepo kwa amani. Ni kuonesha ule umuhimu wa amani kwa mtu. Mtu asichezee kabisa amani, akaichezea chezea amani katika nchi. Lazima tuhakikishe kwamba tunailinda amani kwa gharama aina yoyote. Mashekhe mseme sana, makhatibu mtoe khutba sana juu ya masuala ya amani na utulivu, na mzungumzie sana masuala ya uchaguzi kipindi hiki tulichokuwa nacho, na namna ya kuwahimiza watu wajitokeze kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Kisha tuwe na uchaguzi madhubuti, tuwe na uchaguzi madhubuti, sio wa kuambiwa. Ni wewe mwenyewe uwe na akili ya kwamba unamchagua nani atakaye kusaidia kuiendesha nchi na kuifanya nchi iwe katika salama na amani. Paliguswa kidogo masuala ya uchumi hapa ambayo amezungumza Sheikh Kabeke kama shekhe amewakilisha mashekhe wa mikoa. Tunalo jambo la MDF Ambalo limezungumzwa sana hapa na Sheikh Kabeke, sina haja kulielezea, nilidokeze tu kwamba ni jambo zuri, kwa sababu Uislamu unahitaji uchumi. Uislamu huwezi ukakaa hivi hivi una hela. La yaqudu ahadukum qattu an talabi rizq wa huwa yaqulu allahumma arzuqni wa qad alima anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Asijipwetekee mmoja wenu akajikalia bure bure akanyosha mikono juu asema Mwenyezi Mungu nipe, Mungu nipe, hali ya kuwa najua kwamba mbingu la tumtiru, hainyeshi mvua ya dhahabu wala fedha. Toka ukafanye kazi, toka ukafanye maendeleo. Sasa Uislamu unahitaji vile vile masuala ya maendeleo, masuala ya uchumi. Kuuchangia mfuko ule wa MDF ni jambo moja kubwa sana, na katibu wangu Sheikh Musa ametengeneza utaratibu mzuri sana, nadhani kupitia watu wa Vodacom, na viko vipeperushi hapa. Kulikuwa na banda la MDF hapa, yule Mama Zahara pamoja na Kamgunda walikuwa wanashughulikia masuala hayo. Kule vile vipeperushi vinaonyesha namna gani ya kujiunga. Tujiunge katika ile ili tuweze kutengeneza uchumi wetu. Mfuko wetu ule ukawa umejaa. Hauna maana kwamba ni mfuko utajaa mufti atakuwa na kazi yake kula tu. Haka mimi sina masala hayo, wala ofisi yetu haina masala hayo. Ofisi yetu si ya BAKWATA, katibu yuko hapa Nuhu, mwenyekiti yuko pale Nuhu, Hamisi Mataka. Na tuna haja ya kutengeneza mfuko huu ili tupate uwezo mkubwa wa kuweza kukusanya uchumi. Hesabu alizozungumza Sheikh Kabeke ni zile ambazo kwa mwaka tunaweza kukusanya bilioni 2 hivi. Tukusanya bilioni 2 kwa mwaka itakuwa tuna hela nyingi sana. Hata wakija watu si wametoka Singida, sijui wametoka wapi, wataka kujenga hospitali, unaangaliwa tu mfuko. Alafu anaambiwa wapewe wale watu wanakwenda kujenga. Kuna jambo gani watoto wanataka kwenda kusoma nje, hela itatoka mle mle katika mfuko, kwa sababu kila mmoja katika sisi ana sehemu yake ya kupatia ugali, kila mmoja katika sisi, sio katika mfuko huo. Huo ni mfuko special kwa ajili ya maendeleo katika Uislamu. Kwa hiyo naomba Waislamu tutie nguvu na tuchangie, kwa maana tuingie taratibu. Muoneni Sheikh Musa taratibu, waoneni watu wa MDF ambao wako hapa kina Maadhi na wengineo. Ndugu Waislamu, mambo haya ni makubwa sana. Mambo haya ni makubwa sana. Tusifikirie kwamba Uislamu hauhitaji mali. Mtume alipofika Madina alifanyaje? Aliwakusanya wale maswahaba wenye nguvu, wakatoa mali katika vita, katika kila jambo zimetumika mali. Kwa mfano Saidina Abubakar ametoa mali nyingi, mpaka Mungu kwa furaha yake kumfurahia Saidina Abubakar akamweleza, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin. Amemzungumza Saidina Abubakar kipande kile, jinsi alivyokuwa anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kina Saidina Umar, kina nani, wote wametoa. Lakini si unatoa kama unacho, kama huna unafanya mpango kiwepo, kikipatikana kiweze kutumika katika Uislamu. Kwa hiyo maneno yangu makubwa nitakuzungumza, wakati hautotoshi, ni juu ya swala hili la uchumi, lakini amani na utulivu na mambo ya kujitokeza kwenda kupiga kura na kuwa na uchaguzi madhubuti wa kuchagua kiongozi tunayemtaka. Lakini mwisho na kubwa ni kufanya dua. Tuiombee nchi amani na salama. Tuiombee nchi amani na salama katika swala zetu, katika ibada zetu, katika faragha zetu, katika hafalati zetu, na hata ikiwezekana tufanye utaratibu hata wa kufunga siku tatu. Tuchague siku tuzieleze Waislamu wote nchi nzima, tufunge siku tatu, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko Waislamu wote nchi nzima, misikitini, wapi wapi, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe amani, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe utulivu, tumuombe Mwenyezi Mungu uchaguzi upite kwa salama na kwa amani. Viongozi wetu Mwenyezi Mungu awape salama na amani, awape utuvu, ajalie watu wote waelewe Maanake swala kubwa ni kuelewa. Maanake unaweza ukasoma na mtu ikawa kasoma na ilmu lakini hajaelewa kumbe. Sio lazima kila aliyosoma anajua, ameelewa. Unaweza ukasoma alafu usielewe. Sasa Mwenyezi Mungu atupe ile namna ya kuelewa. Tufahamu nchi inahitaji utuvu, hatutaki kukimbia hapa. Mimi nakumbuka tulipokuwa Maka, kuna wenzetu wengine walishindwa kusafiri na ile Qataria, ndege ya Qatar Airline, kwa sababu tayari musayarati zinazotoka Gaza kwenda Irani na Irani kwenda Gaza zilikuwa zinapita pale, na nyingine zilikuwa zinaletwa pale pale Qatar. Ndege ikasimama mpaka kulipotulia, ndio wakapata ruhusa ya kurudi makwao. Hakuna hali ya kawaida hivi, sio hali ya kawaida mambo ya aizungumzia mtu tu hivi. Kunahitaji dua kubwa. Kwa hiyo mashekhe mfanye dua, na kila mmoja katika sisi afanye dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie salama na amani. Baada ya kuzungumza haya, naomba Mwenyezi Mungu taufiki ajalie hadhara hii iwe ya baraka na atuondoshe hapa katika hafla hii tukiwa tuko salama na amani. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakushukuru.
Maneno hayo ya Mujaddid al-Asr, Mufti wa Tanzania, Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali.